Anasema,
Vyanditswe biravuga ngo
hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
ibisigaye muremesherezwe mu mwami wacu no mu bushobozi bwiwe bwinshi.
Vaeni silaha zote za Mungu
Mwambare ibigwanisho byose vy'Imana
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
kugira ngo mushobore guhagarara mudatsinzwe n'ubugunge bwa Satani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kuko aho tunigana twebwe
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
si ab'inyama n'amaraso, ariko tunigana n'abakuru n'ababafise ububasha n'abaganza isi y'umuzimagiza
juu ya majeshi ya pepo wabaya
n'impwemu mbi z'ahantu ho mw'ijuru.
katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho.
Ahantu ho mw'ijuru.
Naomba usome pamoja nami Injili ya Yohana
Reka tugaruke mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana.
sura ya 5 mstari wa 4.
Yohana 5 umurongo wa 4.
Injili ya Yohana
Ubutumwa bwiza bwa Yohana 5
mstari wa 4 anasemaje?
umurongo wa 4 uvuga ngo
Injili ya Yohana sura yake,
ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice ca 5.
sorry, sura ya 3, sorry, 6.
Yohana ni igice ca 3 umurongo wa 6.
Sura ya 3 please, sura ya 3 mstari wa 6.
Igice ca 3 umurongo wa 6.
Maandiko yanasema kila kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Vyanditswe bivuga ngo kivyawe n'umubiri naco n'umubiri,
na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
ikivyawe na mpwemu naco ni mpwemu.
Amen.
Amen.
Utaandika
Wandike kandi igitabo ca mbere ca Samweli igice c'17 umurongo wa 43 gushika 49.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 43 hadi 49. Samueli wa kwanza
Igitabo ca mbere ca Samweli
sura ya 17
ni igice ca 17
mstari wa 43
umurongo wa 43
hadi 49.
uze gushikana ku murongo wa 49.
Amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa neno lako.
Data nushimwe kubw'ijambo ryawe, rihezagirwe muri twe n'abantu bawe bahezagirwe.
Libariki neno lako, tubariki watu wako. Kila mmoja akapokee sehemu yake kama ulivyokusudia asubuhi ya leo.
Umwe wese yakire ku mugabane wiwe nk'uko wabitegekanije muri iki gitondo.
Katika jina la Yesu, amen.
Mu izina rya Yesu, amen.
Haleluya.
Amen.
Nina somo kulingana na muda ambao nimepewa,
Bifatiye ku mwanya muto dufise,
nitahubiri kwa muda mfupi.
ndaza kuvuga ubutumwa mu mwanya muto nyene.
Somo linasema unawezaje kushinda vita vya kiroho?
Ni nk'icigwa kivuga ngo ushobora kunesha gute intambara zo mu buryo bw'impwemu?
Unawezaje kushinda vita vya kiroho?
Ni gute wonesha intambara zo mu buryo bw'impwemu?
Wapendwa, duniani tunamoishi,
Bakundwa, mw'isi dufise umugwanizi.
huu ni uwanja wa mapambano.
Aha ni ikibanza c'ingwano.
C'est le terrain de bataille.
Ni ikibanza c'ingwano.
Na kila mapambano huwa kuna malengo.
Kandi ingwano yose ifise intumbero.
Lengo kubwa kwenye mapambano ni kutafuta ushindi.
Intumbero nyamukuru ku ngwano ni kurondera intsinzi.
Hawezi kupigana vita ambayo hautaki, yani hautarajii kupata ushindi.
Ushobora kurwana intambara utiteguriye kuronka intsinzi.
Safi sana. Yaani vita yote matarajio yake ni ushindi.
Kuvuga ko intambara yose intumbero yayo ni ukugira ngo uneshe.
Sasa nataka uelewe maisha tunayoyaishi duniani ni maisha ya mapambano.
Ndashaka utahure ubuzima tubamo mw'isi ni ubuzima bw'intambara.
Na kwa kuwa ni maisha ya mapambano, lazima tupate ushindi.
Kandi ko ari ubuzima bwo kurwana, ni ngombwa ngo turonke intsinzi.
Sasa tunajifunza unawezaje kupata ushindi katika mapambano haya.
Rero twige ngo mbega ushobora kunesha gute mu kurwana kwawe.
Kwanza unachotakiwa kujua, vita vyetu sisi sio vita vya kawaida.
Icyo ukeneye kumenya ubwa mbere ni uko intambara zacu atari intambara zisanzwe.
Unatakiwa ujue maana ya vita ulio nayo.
Birakenewe ko ubanza kumenya intambara urimwo iyo ariyo.
Sasa wewe uliyeokoka,
Rero we wakijijwe, intambara ufise
vita ulio nayo sio vita ya watu wengine,
ntabwo ari intambara zo kurwana n'abandi bantu, si intambara z'amahanga ufise.
sio vita ya mataifa unayoiona. Vita yetu sisi ni tofauti na vita ya wengine.
Intambara zacu zitandukanye n'izindi ntambara z'abandi bantu.
Mtume Paulo anatushauri,
Intumwa Pawulo araduhanura,
Anasema tujikite katika Bwana.
aravuga ngo dushikame mu mwami,
Anasema tuzame katika Bwana.
ngo twinjiremo mu mwami, kuko intambara dufise ni intambara zo mu buryo bw'impwemu.
Maana vita tuliyo nayo ni vita vya kiroho. Anasema tunapigana na wakuu wa anga, tunapigana na falme, tunapigana na watawala wa giza, tunapigana na majeshi ya mapepo.
Aravuga ngo turanigana n'abakuru bo mu kirere, turagwana n'abami, turwana n'abanyabushobozi bagwana, turwana n'intambara z'abadayimoni.
Nataka uelewe, Biblia inaposema majeshi sio watu watatu.
Nashaka utahure igihe Bibiliya ivuga ngo ingabo z'abantu batatu,
Tunapigana na majeshi ya mapepo.
ni ingabo nyinshi z'abadayimoni.
Maanake utaelewa kiwango cha vita vyetu,
Tuza gutahura urugero rw'intambara zacu, ntabwo ari intambara zisanzwe.
sio vita vya kawaida. Na hii vita ina picha gani?
Kandi iyo ntambara ifise ishusho ki?
Ili uweze kushinda vita vya kiroho,
Kugira ngo ushobore kunesha intambara mu buryo bw'impwemu, ubwa mbere
namba moja, unatakiwa ujue kwamba vita tuliyo nayo ni vita ya kiroho,
ukwiriye kubanza kumenya intambara turwana ni intambara y'impwemu, si intambara y'umubiri.
sio vita ya kimwili. Na kama ni vita ya kiroho, inabidi ukamate position ya kiroho
Kandi nimba ari intambara y'impwemu, bishobora utezwa guhagarara mu mpwemu kugira ngo ushobore kunesha.
ili uweze kushinda. Bien-aimé, naomba unisikilize.
Bakundwa, nashaka unkurekere,
Le monde que nous vivons, c'est un monde spirituel.
isi tubayemo ni isi yo mu buryo bw'impwemu.
Hii dunia tunamoishi ni dunia ambayo iko katika ulimwengu wa roho.
Iyi si tubayemo ni isi iri mu buryo bw'impwemu.
Ingawa tumevaa mwili.
Nubwo twambaye umubiri,
Ndio maana kuna mahali Paulo anasema ingawa tumevaa mwili lakini hatupigani vita kwa jinsi ya mwili.
nico gituma Paulo yavuze ngo nubwo twambaye umubiri ntitugwana intambara y'umubiri y'inyama n'amaraso.
Ni Wakorinto wa pili, yes, Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wa 3 kama sijakosea, kuanzia pale.
Mu gitabo cya kabiri cy'Abakorinto yanditse mu gice cya 10 murongo wa 3 gutyo, nimba ntihenze, ngo nubwo twambaye umubiri
Anasema ingawa tumevaa mwili lakini hatupigani vita kwa jinsi ya mwili.
ariko ntitugwana intambara y'umubiri.
Silaha zetu sisi zinaweza katika Mungu
Ibigwanisho byacu birava ku Mana, bishobora gusenyura ubushobozi bwose bw'umubiri.
hata kuangusha ngome. Nataka nikueleweshe kitu kidogo.
Nashaka ngira icyo nkwereka
Kwa nini nimesema ulimwengu tunamoishi ni ulimwengu wa roho?
kubera ko bivuga ngo isi turimo ni isi y'impwemu.
Kuko deux camps.
Hariho inkambi zibiri, hari ikambi ya shetani hakaba n'ikambi y'Imana, kandi n'abantu babiri canke n'ikambi zibiri.
Il y a le camp du diable et il y a le camp de Dieu. Et ces deux hommes, on niseme ces deux dieux. Non, non. Pour bien comprendre, niseme c'est deux esprits, parce que Dieu est esprit, Satan est esprit.
Kugira ngo dutahure neza, ni mpwemu, Imana ni mpwemu, shetani nawe aja mu mpwemu.
Hapana ile banakuchoreaka kwa mapicha sema shetani ana mapembe.
Shetani si urya bacapa ngo afise ngo amahembe, oya, shetani ni mpwemu.
Shetani ni roho, spirit. Kwa hiyo hii kambi mbili ni kambi za kiroho.
Izo kambi zibiri ni kambi zo mu buryo bw'impwemu.
Kuna kambi ya kiroho ya ulimwengu wa roho wa nuru,
Hari ikambi z'isi y'impwemu y'umuco,
na kuna kambi ya kiroho ya ulimwengu wa roho wa giza.
hakaba iyindi kambi y'isi y'impwemu y'umwiza.
Mtawala wa ulimwengu wa roho wa nuru ni Mungu aliye hai,
Uganza iyo kambi y'umuco ni Yesu, ni Imana.
na mtawala wa ulimwengu wa roho wa giza ni shetani.
Uganza iyo kambi y'impwemu y'umwiza ni Satani.
Sasa ili uweze kushinda katika dunia hii, lazima ukuwe attaché mkambi moja.
Kugira ngo ushobore kunesha muri iyi si, ni ngombwa ngo ube wifatanije n'ikambi imwe.
Soit ukuwe attaché mkambi ya shetani au kuwa attaché mkambi ya Mungu aliye hai, ili uweze kushinda vita vya kiroho.
Swatuba mu ikambi cya shetani cyangwa ukaba mu ikambi y'Imana nzima, kugira ngo bikunde uneshe mu buryo bw'impwemu.
Hautaweza kufaulu kwenye vita vya kiroho kama uko attaché kwenye kambi moja wapo.
Ntushobora kunesha mu mpwemu utifatanije n'ikambi imwe y'umpwemu nyene.
Mimi nachotaka kukuambia asubuhi ya leo, nous qui sommes sauvés, nous sommes attachés au royaume de la lumière, qui est le royaume de Dieu.
Icyo nshaka nkumenyeshe muri iki gitondo, twebwe twakijijwe dutegerezwa kwifatanya n'ubwami, ikambi y'ubwami bw'umuco, Imana, ubwami bw'Imana.
Manake nataka kuambia nini?
Ndashaka nkubwire
Hii kambi tuliyoambatana nayo ina principle, ina kanuni.
iyo kambi twafatanye nayo irafise ibisabwa.
Hawezi kupigana vita ya kiroho aussi longtemps uyageuza kuwa wa kiroho.
Ntushobora kurwana uburyo bw'impwemu utaratahura ngo uhinduke kuba uw'impwemu.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Turacari kumwe.
Yaani hawezi kupigana vita ya kiroho upate ushindi kama hujageuzwa kuwa wa kiroho.
Ni ukuvuga ntushobora kurwana intambara yo mu buryo bw'impwemu ngo uronke intsinzi utarahindurwa kuba uw'impwemu.
Ili uweze kupiga vita vya kiroho na uweze kushinda vita vya kiroho, unatakiwa ugeuzwe uwe wa kiroho.
Kugira ngo urwane intambara y'impwemu, ushobore kunesha iyo ntambara mu buryo bw'impwemu, bisaba kubanza guhindurwa ukaba uw'impwemu nyene.
Hapo ndipo utakapoweza kushinda vita vya kiroho.
Aho rero niho ushobora kunesha mu buryo bw'impwemu.
Vita vya kiroho hatupigani kwa mangumi, Hatupigani kwa maneno, tunapigana kwa kutumia silaha za Mungu.
Intambara y'impwemu ntitugwana N'ingumu, si iby'amajambo. Tugwana mu gukoresha ibigwanisho by'Imana.
Or les armes de Dieu est spirituel.
Ibigwanisho rero by'Imana biri mu buryo bw'impwemu.
Biblia inasema tuzivae et non porter.
Bibiliya ivuga ngo tubyambare, kandi tubyambare, kandi avuga ngo tubyambare, atari ugutwara, apana gutwara, kwambara.
Anasema tuzivae, hapana kubeba. Utavaaje silaha za Mungu?
Wowe kwambara gute ibigwanisho by'Imana?
Ili uvae silaha za Mungu
Kugira ngo wambare ibigwanisho by'Imana biragusaba kuba umwemu.
inatakiwa uwe spiritual. Nadhani wiki ni wiki ya Pentecoste, si ndio?
Nibaza iyi ndwi n'indwi yo muri tujana muri Pentekote nivyo.
Ni wiki ya Pentecoste. Baada ya kujaa Roho Mtakatifu, nini matokeo yake?
Imbere yo kuzura Mpwemu Yera ni ingaruka ni iki kibanza kuba?
Halo?
Amen.
Tunapojaa Roho Mtakatifu baada ya Pentecoste, nini matokeo yake?
Twuzuye Mpwemu Yera ingaruka ni iyahe?
Sisi tumeitwa kushinda na sio kushindwa.
Twebwe twahamagariwe kunesha atari kuneshwa.
Haleluya.
Amen.
Hebu angalia maisha yako.
Raba rero ubuzima bwawe, ni ubuzima bwo kunanirwa cyangwa ni ubuzima bwo kunesha?
Ni maisha ya kushindwa au ni maisha ya kushinda? Asubuhi ya leo nimekuletea ujumbe huu.
Iki gitondo nkuzaniye ubutumwa, umenye ko turi mu ntambara,
Ujue kwamba tuko kwenye vita. Na vita hii lazima upate ushindi.
kandi iyi ntambara ni ngombwa ngo ubone intsinzi.
Kuna mahali nitakufikisha utaelewa vizuri.
Hari ahandi ndakushikana ugatahura neza.
Kwa nini tunapigana tupate ushindi?
Kubera iki tugwana turondera intsinzi?
Kwa sababu kila mtu anapambania haki yake.
Umwe wese agwana ku ruhande rwiwe.
Nataka nikwambie, awe mpagani au ameokoka, kila mtu yuko kwenye mapambano.
Ndashaka nkubwire, yaba umupagani yaba uwakijijwe, umuntu wese ari mu ntambara.
Wewe unavyopambana kwa ajili ya maisha, wapagani wanapambana kwa ajili ya maisha.
Wowe ugwana ku buzima bwawe, abapagani bagwana nabo ku buzima bwabo.
Unavyopambana kwa ajili ya afya yako, wapagani wanapambana kwa ajili ya afya.
Uriko uragwana ku bw'amagara meza yawe, nabo nyene bagwanira ngo bagire amagara meza.
Unavyopambana uolewe, wapagani wanapambana waolewe.
Igihe ugwana ngo urongogwe, nabo nyene bagwanira ngo barongogwe.
Unavyopambana ujenge, wapagani wanapambana wajenge.
Uriko uragwana intambara yo kubaka, nabo nyene bagwana intambara yo kubaka.
Sasa nani atafaulu katika vita hii?
Ninde none azonesha muri iyo ntambara?
Na nataka nikuambie kitu kimoja.
Ndashaka nkubwire ikintu kimwe: kugira ngo uroranirwe bihera mu isi y'impwemu.
Kufaulu kote kunaanzia ulimwengu wa roho. Hawezi kufaulu ulimwengu wa kawaida kama hujafaulu katika ulimwengu wa roho.
Ntushobora kuroranirwa mu buryo busanzwe utaroraniwe mu buryo bw'impwemu.
Unajua Wakristo wengi wanabaki watu wa kulalamika.
Urazi abakristo benshi baguma ari abantu barirarira.
Na nataka nikwambie, acha maombi ya kulalamika.
Ndashaka nkubwire, ntugume mu masengesho yo kurirarira.
Oh Mungu, mbona hawa hawaokoki wanaendelea?
Niho ukwidoga mbona ko aba bakizwa ntibabandanye.
Pour votre information, wale unaosema wanaendelea beko attaché mu ulimwengu wao
Kubwo inkuru ndakubwiye, abo wibaza ko babandanije bari hariya bifatanije n'isi yabo, kandi bariteguye no kwitanga kugira ngo baronke ubushobozi bwo kuroranirwa.
na beko tayari kujitoa ili bapate uwezo wa kufaulu. Na ndio maana kuna wengine wanalala makaburini,
Niyo mpamvu bamwe muri bo barara no mu mva, hariho abaja n'ikuzimu, hariho abaja na hariya ku bapfumu.
kuna wengine wanaenda kuzimu, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Maintenant toi qui es sauvé, unatakiwa ufanye nini?
Ariko wowe wakijijwe ushaka usabwa gukora iki?
Kuna mahali unatakiwa ukimbilie pour que ukuwe chargé spirituellement.
Hariho ahandi hantu usabwa guhungira kugira ngo ushobore kuzura mu buryo bw'impwemu, kandi udahungiye hariya ntuzoshobora kunesha mu ntambara z'impwemu.
Na kama ukimbilie huku, hautaweza kufaulu vita vya kiroho. Bien-aimé, naomba unisikilize.
Bakundwa, nashaka unyumvirize.
Biblia inasema Dieu est esprit.
Bibiliya iravuga Imana ni mpwemu.
Oh, pour vaincre les combats spirituels, il faut que tu sois attaché à Dieu.
Kugira ngo tuneshe uburyo bw'impwemu bisaba ko wifatanya n'Imana y'impwemu kugira ngo akugire kuba uw'impwemu, ushobore kunesha intambara zo mu mpwemu.
Ili akufanye kuwa spirituel, uweze kushinda vita vya kiroho. Hautaweza kushinda vita vya kiroho aussi longtemps uko charnel.
Ntushobora kwibaza kunesha intambara y'impwemu igihe ukiri umunyamubiri gusa.
Nini kitakusaidia uwe spiritual?
Ni igiki kizogufasha ngo ube mu mpwemu?
Nini kitakusaidia uwe spiritual?
Ni igiki kizogufasha ngo ube mu mpwemu?
Maisha ya maombi yaliyoambatana na utakatifu.
Ubuzima bw'amasengesho nibwo bufatanije no kwera.
Hapana kuomba tu prayer, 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 prayer.
So gusenga gusa ngo gusenga, ubuzima bwo gusenga bufatanije no kwera nibwo buzogufasha kugira ngo ugendere mu ntsinzi,
Maisha ya maombi yaliyoambatana na utakatifu ndio itakayokusaidia uwe na ushindi. Kujaa nguvu za Roho Mtakatifu na kuzitunza.
kuzura inkomezi za Mpwemu Yera no kubuzigama neza.
Hapana kujaa tu alafu unaziachia.
Si ukuzura gusa ubwo bushobozi ngo uce urekura, uzura ubushobozi kandi ubugendere neza.
Jaa nguvu na uzitunze. Watu wa ulimwengu wa giza akipewa masharti anayatendea kazi ili atunze ile nguvu aliyopewa.
Abantu bo mu isi y'impwemu ahawe icyagezwe arabikorerako kugira ngo ashobore kugumana bwa bushobozi yari afise.
Na sisi katika ulimwengu huu wa roho wa nuru tunapewa kanuni Lazima tuzitunze ili zituwezeshe kutunza nguvu ya Mungu ndani yetu.
Na twebwe rero mu buryo bw'impwemu y'umuco Tutahabwa ibyagezwe. Ni ngombwa ngo tubigenderemo kugira ngo bidushoboze kugumana inkomezi z'Imana muri twebwe.
Haleluya.
Amen.
Usiwe na maombi ya kubipu.
Ntugire amasengesho yo kubipa gusa, n'amasengesho yo kubipa, amasengesho
Usiwe na maombi ya kubipu. Yaani unaomba dakika 5 unakuwa hoi.
alliance ucureka.
Wakati wewe unalala usiku na nguruma, wenzako wanakesha makaburini.
Igihe uryamye mu ijoro urodugu, abandi bari hariya, wewe uriko uragona, abandi bari mu mva.
Pia neme maombi ya mikesha lazima iamke ndani yako.
Bakundwa, amasengesho yo gukesha ni ngombwa ngo akanguke muri wewe.
Maombi ya kufunga na kuomba lazima iamke ndani yako.
Amasengesho yo gusenga no kwisonzesha ni ngombwa ngo akanguke muri wewe.
Maombi ya mapambazuko kama asubuhi lazima iamke ndani yako.
Amasengesho yo mu gatondo nk'uku ni ngombwa akanguke muri wewe.
Watu wakutukane wakatae, wewe endelea kujikita, maana unavyozidi kuomba nguvu zako inazidi kuchochewa, na kwenye vita yako unapata ushindi.
Abantu bagutuke canke bareke, wewe ubandanye gusa, ubandanye gusenga, inkomezi zawe zibandanye kuvugutigwa. Mu ntambara yawe niho uzobona intsinzi.
Écoutez bien aimé, la Bible dit, ils te feront la guerre, mais ne te vaincront point.
Nyumviriza neza mukundwa, Bibiliya iravuga bazokugira umutwe, ntazokugira umurizo.
Kwa nini hawatakushinda?
Kubera ko bakunesha?
Parce que tu es attaché à celui qui a vaincu.
Kuko wifatanije n'uwanesheje.
Parce que tu es attaché à celui qui a vaincu.
Kuko wifatanije n'uwanesheje.
Na nataka nikwambie, ili uweze kushinda vita vya kiroho,
Ndashaka nkubwire, kugira ngo ushobore kunesha intambara mu buryo bw'impwemu, ni ngombwa ngo aje imbere, wewe ukurikire.
lazima yeye awe mbele, wewe nyuma yake. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Katika kila eneo, iwe kwenye kazi ya mikono, iwe kwenye biashara, wewe uliyeokoka hauna mahali pengine pa kukimbilia.
Mu kintu cyose hariho igikorwa cy'amaboko, byaba ibikorwa by'ubudandaza, wewe wakijijwe nta handi ufise ho guhungira.
Nguvu zako, silaha zako zitakazokuwezesha kushinda vita vya kiroho zimo katika Bwana.
Inkomezi zawe, ibigwanisho byawe bizogushoboza kunesha intambara mu buryo bw'impwemu ziri mu Mwami.
Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Bibiliya iravuga ikibyawe n'umubiri n'umubiri, ikibyawe n'impwemu naco ni mpwemu.
Nataka uelewe kitu kimoja.
Ndashaka utahure ikintu kimwe.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17.
Igitabo cya mbere cy'Abikorinto 6:17, Bibiliya iravuga
Biblia inasema wote walioungana na Bwana wamekuwa roho moja naye.
ngo abifatanije n'Umwami baba impwemu imwe nawe.
Wote walioungana na Bwana wamekuwa roho moja naye.
Abifatanije n'Umwami baba impwemu imwe.
Or esprit hawezi kuyampeshe.
Rero impwemu ntushobora kuyizibira.
Ukizuia esprit hapa itatokea huko.
Uzibiye impwemu yawe izosohokera hariya.
Nataka nikwambie, ili ushinde vita vya kiroho, sois attaché à Jésus.
Nashaka nkubwire, kugira ngo uneshe mu buryo bw'impwemu, ifatanye na Yesu, ifatanye rwose na Yesu, uzoba unesha impwemu.
Sois attaché à Jésus. Tu seras esprit. Or un esprit, on ne peut pas l'empêcher.
Hanyuma impwemu ntushobora kuyizibira.
Nataka nikwambie, ukiwa attaché kwa Yesu, wachawi hawatakuzuia, mapepo hayatakuzuia, wakuu wa anga hawatakuzuia, falme za giza zitakuzuia.
Ndashaka nkubwire, niba waba wifatanije na Yesu, abarozi ntibazokuzibira, amadayimoni ntibazokuzibira, abakuru b'ikirere ntibazokuzibira, ubwami bw'umwiza ntibuzokuzibira, kuko impwemu ntibayishibishira ku mupaka, niyo irinjira.
Parce que esprit haiwekewake mipaka, yo inapenyaka tu. Kwenye biashara utapenya, kwenye kazi utapenya, kwenye masomo utapenya, kwenye familia utapenya, parce que tu es l'esprit.
Mu butunzi urinjira, mu kazi uzokwinjira, ku ishure uwinjire, mu muryango winjire, kuko uri mpwemu.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Kuna mtu ananielewa?
Hari umuntu ariko arantahura.
Vita vyetu ni vya kiroho, tunapigana na maroho.
Intambara zacu ni iz'impwemu, tugwana n'impwemu.
Biblia inaposema wakuu wa anga,
Bibiliya ivuze ngo abakuru b'ikirere, abakuru b'ikirere w'umwiza utaboneka, isi y'umuzimagiza.
les princes du monde des ténèbres. Nataka uelewe kitu kimoja.
Arashaka utahura ikintu kimwe.
Nampenda huyu Yesu.
Ndakunda uwo Yesu.
Sisi sio watu wa kawaida.
Twebwe ntabwo turi abantu basanzwe.
Hebu shika mkono wako kifuani, sema mimi sio mtu wa kawaida.
Fata gutya uvuga ati je sindi umuntu usanzwe.
Sema mimi sio mtu wa kawaida.
Vuga uti je sindi umuntu asanzwe.
Achana na wanaokutukana.
Reka n'abagutuka, rekana n'abakugwanya intambara z'amajambo.
Achana na wanaokupiga vita kwa maneno. Wale si kitu.
Bajya si ikintu n'amajambo gusa, ariko we ntugwana nabo, ugwana n'abaganza, ugwana n'ubwami bwabo, ugwana n'abakuru babo.
Maana wewe haupigani nao. Unapigana na watawala wao. Unapigana na falme zao. Unapigana na wakuu wao. Manake wale sio kitu.
Bajya se ntacyo bamaze.
Biblia inasema, asema tuvae silaha za Mungu ili tushinde hila za shetani.
Bibiliya iravuga ngo twambare ibigwanisho Imana itanga kugira ngo tuneshe imyambi y'abo mugwanizi.
My God, naomba nisikilize kwa makini.
Munyumvirize neza.
Satan apigani kwa kutumia nguvu,
Shetani ntagwana akoresha inguvu,
kwa sababu shetani anaga nguvu tena.
kuko shetani nta nguvu agifise. Kandi
Halo, kuna mtu anaelewa?
hariho umuntu ariko arataha.
Nisikilize kwa makini sana.
Nyumviriza neza cyane.
Shetani hatumiagi nguvu kwenye mapambano, kwa sababu shetani hana nguvu tena.
Shetani ntakomesha inguvu mu kurwana, kuko shetani nta nguvu afise.
Nguvu yake iliishia msalabani.
Inkomezi ziwe zahereye ku musaraba, ariko kubera ko ari impwemu idapfa, yahinduye uburyo akoresha.
Lakini kwa sababu ni spirit haikufaki, alibadilisha strategy. Shetani anatumia hila, riz.
Shetani akoresha ikigwanisho, Irizi ubugunge.
Ndio maana Biblia inasema tuvae silaha ili tuweze kuzipinga hila.
Nico gituma Bibiliya ivuga ngo twambare ibigwanisho turwanye ubugunge.
Biblia iseme tupigane na shetani.
Bibiliya ivuga ntivuga ngo turwane na shetani.
Biblia inasema tupinge hila.
Bibiliya ivuga ngo turwanye ubugunge bwa wa mugwanizi.
Mimi nataka nikupatie strategie za shetani kwenye vita.
Nashaka nkubwire intambara shetani uko arwana.
Shetani ili akupige hatumii nguvu, anatumia rizi.
Shetani kugira ngo agukubite ntakoresha ingufu, akoresha ubugunge.
Rizi ya shetani iko hivi.
Ubugunge bwa shetani bumeze gute?
Wakati wa wewe kuja kwenye maombi, shetani analeta sababu ya kukosesha maombi.
Igihe uje mu masengesho, shetani aca arondera impamvu yo kukubuza kuza gusenga.
Wakati wa wewe kufanya mapenzi ya Mungu, shetani anakuletea visababu vya kutoa kwenye mapenzi ya Mungu.
Igihe wowe ugomba gukora ubugombe bw'Imana, shetani akuzanira ibizibizi byotuma udakora ubugombe bw'Imana, kuko arazi niwifatanya n'Imana
Parce anajua ukikuwa détaché kwa Mungu atakukamata facilement.
uvuye ku Mana gufata byoroshe.
Alo, kuna mtu ananielewa?
Hariho umuntu ariko aranyumviriza.
Na ndio maana ulimwengu tulionao ya beaucoup de stratégies yenye shetani alishatengeneza juu ya kuondoa kiu ya maombi ndani ya watu, juu ya kuondoa moyo wa ibada ndani ya watu.
Nico gituma isi turimo hariho uburyo bwinshi shetani yateguye kugira ngo akuvanemo inyota y'amasengesho, avanemo umwanya wo kuja mu bikorane mu bantu.
Teknolojia inazidi kuongezeka na vitu vya ajabu vinapitia kwenye mitandao.
Tekinoloji iriyongera, ibintu bikomakomeye bikaza bigaca ku binyamakuru.
Alors, le temps de prier, les gens se concentrent aux réseaux sociaux.
Rero umwanya wo gusenga abantu bakitanga kuba mu marezo sosiyo.
Donc, les 2 heures que tu peux faire dans la prière, unajikuta uko naangalia mafilme, unajikuta uko naangalia sijui maseri kwenye simu yako.
Amasaha 2 wari kumara mu masengesho, ukisanga uri kuraraba amafilime, ugasanga uri kuraraba sinzi amaseri akurikirana.
Or ce temps-là, Satan iko na kuibia pour que aweze kukupiga vizuri.
Rero uwo mwanya shetani aba ariko arakwiba kugira ngo ashobore kukugwanya neza.
Ndio maana Wakristo wengi wanapigwa sana kwenye vita vya kiroho kwa sababu hawajui kukomboa muda kwenye vita vya kiroho.
Nico gituma abakristo benshi bakubitwa bakaneshwa mu ntambara z'impwemu, kuko ntibazi gucungura umwanya ko bagwana intambara y'impwemu.
Bien-aimé, nataka ujue kwamba hatuna muda wa kupoteza.
Bakundwa, ndashaka umenye ko ntitugira umwanya wo gutakaza.
Le temps que nous avons, ce n'est pas à perdre.
Umwanya dufise ntabwo ari uwo gutakaza.
Lazima tujue tuko kwenye mapambano.
Ni ngombwa tumenye ko turi ku rugamba, kandi umusoda ari ku rugamba ntatakaza umwanya.
Un soldat qui est au front hapotezake muda, angali yake kulia, angali yake kushoto, analenga adui.
Agenda hariya ntaraba iburyo cyangwa ibumoso, agenda atumbereye.
Sikilizeni niwaambie, muda tulio nao, shetani anakuibia muda, sio muda wa kupoteza.
Umviriza ndabwire, umwanya dufise, shetani akwiba umwanya kugira ngo utakaze.
Usimupe dakika, usimupe hata sekunde.
Ntumuhe n'umusegonda, ntumuhe n'isegonda.
Wewe jikite kumtafuta Bwana.
Wewe ufate umwanya wo kurondera Imana.
Wewe jikite kwenye maisha maombi.
Wewe ubandanye kusenga amasengesho.
Wewe jikite kwenye maisha matakatifu.
Wewe ubandanye kubandanya kuba mu buzima bwejejwe.
Acha madistraction.
Reka bisamaza, shetani ntagufate.
Shetani yako na distraire watu. Écoute, la stratégie du diable, c'est la distraction.
Umviriza, ibikoresho shetani akoresha, uburyo akoresha no gusamaza,
Ile ndio hila.
ivyo nibwo bugunge.
Shetani hila maana yake ni kwamba anatengeneza vitu vitakavyokutenga na Mungu ili apate nguvu ya kukukamata.
Ni ukuvuga shetani ategura ibintu byo gutandukanya n'Imana kugira ngo bikunde aronkwe inkomezi zo kugufata,
Kwa sababu anajua ukiwa mtu wa kawaida atakukamata.
kuko arazi ni wowe umuntu asanzwe aca gufata, ariko nibifatanya n'Imana, Imana ni mpwemu, ntashobora gufata impwemu.
Lakini ukiwa attaché kwa Mungu, tu es un homme spirituel, hataweza kukukamata. C'est pourquoi nimesoma kitabu cha Samueli wa kwanza.
Nico gituma nasomye kijya gitabo cya mbere cya Samweli, ni inkuru ya Dawidi.
Ni historia ya Daudi. Nataka niende haraka kidogo unielewe.
Nashaka nyaruke gato untahure.
Biblia inasema wakati Sauli alikuwa kwenye mapambano,
Bibiliya iravuga igihe Sawuli yari ku rugamba,
wakatokea wale Wafilisti.
bajya Abafilisitiya baraje.
Biblia inasema kwenye kambi ya Wafilisti akatokea mtu mmoja
Bibiliya ivuga ngo mu kambi ry'Abafilisitiya haza umuntu umwe, uyo yari Goliyati.
anaitwa Goliath. Goliath akawaambia, hii vita tusipigane kwa makundi,
Goliyati arababwira ngo iyi ntambara ntituyigwane mu migwi, ariko dufate umuntu umwe umwe, ni jewe ubwa mbere no kubaserukira, namwe muzane umuntu umwe mu ikambi yanyu, hanyuma ndwane nawe.
lakini tuinue mtu mmoja mmoja. Mimi ni wa kwanza kwa Wafilisti, na nyie mumulete mtu mmoja kwenye kambi yenu, nipigane naye. Akinipiga tutakuwa watumwa, na mimi nikimpiga mtakuwa watumwa.
Niyanesha jewe tuca tubabaja banyu, nanjye ninamunesha mubabaja bacu.
Kaka zake na Daudi kina Eliabu
Ka mukuru we wa Dawidi Eliyabu baratinya, abo kwa Sawuli bose na Sawuli aratinya, basubira inyuma.
wakaogopa, kina Sauli wote wafalme wakaogopa, wakarudi nyuma.
Rero nyumviriza neza mukundwa, intambara mu buryo bw'impwemu irarondera abantu buzuye inkomezi z'Imana.
Écoutez bien aimé, le combat spirituel inatafuta watu waliojaa nguvu za Mungu. Le combat spirituel inatafuta watu waliojaa Roho Mtakatifu.
Intambara z'impwemu irarondera abantu buzuye mpwemu yera.
C'est pourquoi nataka nikwambie hii semaine ya Pentecoste, tamani sana ujae Roho Mtakatifu.
Nicyo gituma ndakubwire iyi ndwi ya Pentekoste, ipfuze cyane kuzura mpwemu yera, wifuze cyane kuzura mpwemu yera, usenge wuzure ubushobozi bwa mpwemu yera, ntugume nk'umuntu asanzwe, uzobunesha.
Tamani sana ujae Roho Mtakatifu. Sois rempli de la puissance du Saint-Esprit. Usibaki mwanadamu kawaida, tu seras vaincu. Daudi baba yake akamwambia wapelekee ndugu zako mikate.
Dawidi ise amubwira ngo agemurire bakuru we.
Or David alikuwa shageuzwa.
Dawidi yari yamaze guhindurwa, yari yamaze kuba umuntu w'impwemu.
Il était déjà un homme spirituel. Samuel alipoenda kumpaka mafuta, Biblia inasema alipompaka mafuta, Roho wa Bwana akashuka kwa nguvu ndani yake, akamgeuza directement Daudi.
Samweli agiye kumusiga amavuta, ngo amusize amavuta, mpwemu Uhoraho yururutse mu nkomezi muri ziwe, ahindura ubwo nyene Dawidi.
Daudi akakuwa mtu mwingine.
Dawidi yaramaze guhinduka uwundi muntu, agiye ku ngwano ya Mungu wanjye, yamutse inkomezi z'Imana.
Sasa alipoenda kwenye mapambano, oh my God, waliojaa nguvu za Mungu hawatuliaki wakiona vitu haviendi.
Nabonye intambara abuzuye inkomezi z'Imana ntibatekana intambara itari kurabandanya.
Waliojaa nguvu za Mungu hawatuliaki wakiona vitu haviendi. Biblia inasema Daudi alipofika kwenye mapambano akamwona Goliati anatukana jeshi la Bwana.
Bibiliya iravuga ngo Dawidi ashitse ku rugamba abona Goliyati ariko aratuka ingabo z'Uhoraho.
Hasira ya Daudi ikawaka.
Ishavu rya Dawidi riraduka, ishavu rya Dawidi riraduka.
Hasira ya Daudi ikawaka. Bien-aimé, le monde que nous vivons, shetani anabadilisha vitu.
Bakundwa, iyi si tubayemo, Shetani arahindura ibintu.
Où est les gens qui sont remplis de la puissance de Dieu?
Hari abantu buzuye ubushobozi bw'Imana bazumva ishavu ryo guhindura intambara.
Wenye watasikia hasira ya kugeuza vitu. Mimi namwombaka Mungu kwenye huduma yangu, nakataa miujiza ya watu kudondoka tu.
Ndasenga Imana jewe aho ni mu gikorwa cyane, ndansi turwanya ibitangaza by'abantu, ndashaka ibitangaza atari bijya tubona, biduge kandi bigende, impumyi zihumuke, n'ibitavuga bavuge.
Je veux le miracle yenye tulikuwa tunaona. Viwete bainuke na batembee, vipofu waone, mabubu waseme. Le Dieu qui existait au temps de Pierre, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement.
Imana yariho kiriya gihe ya yindi itigeze ihinduka uno munsi n'ibihe byose, kugira ngo ushobore kubona ingene ikora.
Pour que tu yaone matendo yake, nous devons être remplis.
Tegerezwa kuba twuzuye, dutegerezwa kuzura ubwo bushobozi.
Nous devons être remplis de sa puissance. Unajua leo watu wanashindwa vita vya kiroho,
Murazi uno munsi abantu barananirwa mu ntambara y'impwemu,
ndio maana wanakimbilia kutafuta ushirikina, uganga, uchawi.
nicyo gituma abandi baza kurondera abarozi n'abapfumu.
Mungu hapatikani kwenye hivyo vitu.
Imana ntibonekamo muri bijya bintu.
Dieu est dans sa parole.
Imana iri mu ijambo ryayo.
Wewe mtafute tu kufuata principe, utampata.
Wewe rondera ibisabwa uzoyironka.
Daudi akasikia hasira, akasema haiwezekani, huyu mtu asiyetahiriwa anatukana jeshi la Bwana, haiwezekani.
Dawidi yumva ishavu aravuga ati ntibishoboka, ati iyi ntakebwa atuka ingabo z'Uhoraho, ati ibyo ntibishoboka.
Akauliza watu, mwenye atampiga watampa nini?
Arabaza abantu ati mbega uwo munesha bazomuha iki?
Merci Saint-Esprit. Hapa ndio napendaga.
Urakoze mpwemu yera, aha ndahakunda cyane.
Hakuna vita bila faida.
Nta ntambara ata nyungu, wewe urwana ata nyungu.
Wewe unapiganaka bila faida. Me Daudi alisema hakuna vita bila.
Ariko Dawidi yavuze ngo nta ntambara.
Bien-aimé, kama tuko kwenye vita lazima tuone faida.
Bakundwa, niba turi mu rugamba ni ngombwa tubone inyungu.
Hata Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu watauteka.
Na Bibiliya iravuga ubwami bw'Imana buronka ku nkomezi, kandi abahizi nibo bazobufata.
Haiwezekani nije kanisani nikae miaka alafu nikose ufalme.
Ntibishoboka uje mu ishengero nicara imyaka hanyuma mvire mwaho simbone ubwami, none inyungu y'agakiza iri hehe?
Faida ya wokovu iko wapi? Il faut nipambane mpaka mwisho.
Ni ngombwa ko tugwana gushika kwereza.
Kama wengine watafeli, mimi nitapambana.
Nimba abandi bagiye je nzogwana, nimba abandi bose ubiri inyuma je nzobandanya, kuko ni intambara.
Kama wengine watarudi nyuma, mimi nitasonga, kwa sababu ni vita. Daudi akasema watampa nini atakayempiga huyu jamaa?
Dawidi aravuga ati wamuzomuhike, ati uwo gwanesha Goliyati womuhike.
Wakamwambia mfalme alisema atakayempiga atampa nusu ya ufalme,
Baramubwira ngo umwami yavuze ngo uzomunesha ngo azomuha igice c'ubwami, hanyuma amuhe n'umukobwa wiwe.
alafu atampa na mwanamke. Watampa nani? Mwanamke. Ala.
Bazomuha n'umukobwa wiwe.
Yesu tu alikufa msalabani juu ya mwanamke, alafu Daudi naye anasikia mwanamke.
Yesu yapfuye ku musaraba, none Dawidi nawe yumvise ati umugore ateka
Ala, hapana. Kanisa, bibi harusi wa Bwana, Yesu alikubali kufa kwa ajili yake.
shengero umugeni wa Yesu, Yesu yarapfuye kuri avuga ati je kubw'uwo mugore ndapfa.
Daudi naye akasema juu ya mwanamke nitakufa. Ndio maana naambiaka wanandoa, ukitaka kujua hasira ya mwanaume gusa mke wake.
Nico gituma navuga ngo ushaka kubona ishavu ry'umugabo kora uko umugore wiwe.
Daudi akasema nitaenda.
Dawidi aravuga ati ndagenda.
Daudi akasikia hasira.
Dawidi yumva ishavu, bazana inkuru kwa Sawuli,
Wakapeleka taarifa kwa Sauli. Wakamleta Daudi.
bazana ka Dawidi.
Wakamwangalia Daudi.
Aramuraba Dawidi.
Sauli akasema huyu dogo.
Sawuli arabata aka niko muzana, aka gapeti, aka.
Huyu dogo. Akamwambia, akaanza kumdekuraje.
Abanza kumuca intege.
David, mimi namjua Goliati.
Dawidi ndamuzi Goliyati, nti ndamuzi Goliyati ni umuntu yamenyereye intambara.
Namjua Goliati. Ni mtu wa mapambano. Huyu jamaa ni mtu wa mapambano.
Uyu ni umuntu yamenyereye intambara.
Écoute, dans les combats spirituels usikubali mtu akudécourager.
Umvirize, mu buryo bw'impwemu, intambara y'impwemu, ntiwemere umuntu aguca intege, ntiwemere umuntu aguca intege.
Nasema dans les combats spirituels usikubali mtu akudécourager. Sois fort, forte.
Komera, ukomere, uhagarare mu kibanza cyawe, urabe intsinzi gusa, kuko twebwe ntabwo turwana tutarondera intsinzi, turwanira mu ntsinzi.
Simama kwenye nafasi yako. Umtazamie anayekupa ushindi. Parce que sisi hatupigani kutafuta ushindi, mais nous combattons dans la victoire. Il y a quelqu'un qui a combattu pour nous à la croix.
Hariho uwatugwaniye, turifise intsinzi, turi mu ntsinzi déjà.
Nous sommes dans la victoire. Kenye tuko natafuta ni haki yetu.
Icyo turiko turarondera ni uburenganzira bwacu.
Ay, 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 kuna mtu anaelewa?
Aha ntiwatahuye, turondera uburenganzira bwacu, ntiturwane intambara ngo turondere intsinzi, tuza déjà Turi mu ntsinzi.
Kuna mtu anaelewa? Hatupigani vita kutafuta ushindi, lakini tunapigana vita Ushindi. Na ndio maana Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu kimezaliwa kwa ajili ya kushinda.
Nico gituma birivuga ngo ikibyawe n'Imana kibyawe mu buryo bwo kunesha.
Sisi hatukuitwa na Mungu tushindwe, tumezaliwa na Bwana ili tushinde.
Twebwe ntitunahawe n'Imana ngo tuneshe, ariko twabyawe ngo dutsinde.
Ninakutangazia asubuhi ya leo, utashinda katika maeneo ya maisha yako, utashinda kwenye biashara yako, utashinda kwenye familia yako, utashinda kwenye ndoa yako, utashinda kwenye kazi yako.
Ndagutangariza iki gitondo, uzonesha mu buzima bwawe bwose, uzonesha mu rudandaza rwawe, uzonesha mu muryango wawe, uzonesha mu rugo rwawe, uzonesha ku kazi kawe.
Watainuka juu yako, lakini Bwana atawaangusha.
Bazoguhagurukira, ariko Uhoraho azobatura hasi.
Watainuka juu yako, Bwana atawaangusha.
Bazoguhagurukira, ariko Uhoraho azobagusha.
Wewe jikite kumkamata huyu Yesu, atakupa ushindi katika maeneo yote.
Wewe ubandanye gufata Yesu, azoguha intsinzi mu izina rya Yesu.
Usipigane bila Yesu, wewe mtangulize Yesu, kwa sababu vita vya kiroho akiwa mbele yako anakupa ushindi.
Nturwane utagira Yesu, wewe utangurire Yesu, kuko intambara zo mu buryo bw'impemu ntiziri muri wewe, aguha intsinzi.
Ndio maana Daudi alipokuwa kwenye vita, Goliati anakuja anamlaani Daudi.
Nico gituma Dawidi ari ku ntambara, Goliyati araza aramuvuma Dawidi.
Waliingia kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema akamlaani kwa miungu yake.
Binjiye munsi y'impwemu ngo aramuvuma mu mana ziwe.
Unakuja kwa mipira sijui na nini, leo nitakata kichwa chako.
Nje kungwanya n'ibibi uno munsi, ariko uno munsi ndaca umutwe wawe.
Daudi akamwangalia Goliati akamwambia, mimi siji, lakini nakuja kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi unayemtukana.
Dawidi aramuraba Goliyati, aramubwira ati jewe sinje, ariko ndaje mu izina ry'Uhoraho, Imana nye n'ingabo, uwo nyene uriko uratuka.
Nampenda Daudi.
Ndakunda Dawidi.
Daudi ni mjanja, aliona vita hii hataweza yeye, inabidi amtume Bwana, inabidi amtangulize Bwana.
Dawidi ni umuntu mwiza, yabonye iyo ntambara atoyishobora we, arasaba ko atuma Imana, Imana imwitangira imbere.
Asubuhi ya leo nataka nikwambie, ili ushinde vita umtangulize Bwana.
Muri iki gitondo ndashaka ndakubwira, kugira ngo uneshe intambara, Imana ikwitangira imbere.
Ili ushinde vita umtangulize Bwana.
Kugira ngo uneshe intambara, Imana ikuje imbere.
Akiwa mbele yako atakupa ushindi katika maeneo yote.
Niyo ari imbere yawe araguha intsinzi mu buzima byose.
Naona ushindi mkubwa ndani ya Le Rocher, maana umemtanguliza Bwana.
Ndabona intsinzi nini muri Rocher, kuko mwatanguje imbere Imana.
Vita ya Le Rocher sio ya Le Rocher, ni ya Bwana wa majeshi.
Rocher ya Rocher ni Uhoraho nyene ingabo.
Watakaoshindana na nyie watakuwa wamekutana na Bwana.
Abazogwana namwe bazokwahura n'Imana, abazobagwanya bazogwana n'Imana.
Watakaopigana na nyie watapigana na Bwana. Hakuna aliyepigana na Bwana na akashinda.
Ntawagwanye n'Imana ngo ayishobore.
Waliopigana na Bwana waliteketea.
Abagwanye n'Imana barahonye.
Asubuhi ya leo unapoenda kazini, watakaopigana na wewe watateketea.
Mu iki gitondo niwaja ku kazi, abakugwanya bazokugwa hasi.
Asubuhi ya leo unapoenda kwenye shughuli, watakaopigana na wewe watateketea.
Muri iki gitondo ugiye ku bikorwa, abazobagwana nawe, abakugwanya barahona.
Onote.
Oh, haleluya!
Yes, shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amashi menshi ku Mana yacu.
Mwambie jirani yako mtangulize Bwana katika vita
Mubwire uwo mwicaranye ati Imana uyishyire imbere mu ntambara kugira ngo ushobore kunesha.
ili uweze kushinda. Goliati alianguka kwa sababu Daudi alimtanguliza Bwana.
Goliyati yaraguye hasi kuko Dawidi yamutangurije Imana.
Dans tout ce que tu fais, Mungu awe mbele, utakuwa mshindi.
Muri byose ugiye gukora, Imana iba imbere, uzoba unesheje.
Katika kila unachokifanya, Mungu awe mbele, utakuwa mshindi.
Mu kintu cyose ukora, Imana ikwitangira imbere, uragenda unesha.
Asubuhi ya leo ninakutangazia kwa neno la Bwana, utashinda, utashinda, utashinda kwenye kazi yako, utashinda kwenye biashara, utashinda katika maeneo yote, utashinda popote ulipo, popote unapoenda, popote utakapoingia, utashinda, utashinda katika jina la Yesu.
Muri iki gitondo ndagutangarije mu ijambo ry'Imana, uranesha, uranesha, uranesha ku kazi kawe, uranesha mu bidandaza, uranesha muri byose, uranesha ho hose ugiye, ho hose ugiye kuja, aho hose uza kwinjira, uranesha, uranesha mu izina rya Yesu.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Haguruka ku maguru yawe abiri, haguruka ku maguru yawe abiri.
Nasikia niombe asubuhi ya leo na mtu mmoja.
Numva nosengera isengesho ku muntu umwe.
Nyanyua mkono wako juu.
Zamura ikiganza cyawe hejuru.
Nasikia tutangaze neno, neno la ushindi katika ulimwengu wa roho.
Numva twotangaza ijambo, ijambo ry'intsinzi kandi mu isi y'impwemu.
Unajua kanisa tumepewa mamlaka na Bwana.
Urazi ishengero twahawe ububasha n'umwana.
Kama kuna maeneo mambo hayaendi sawa, kanisa tunayo mamlaka, maana tumejengwa juu ya mwamba.
Nimba hariho ahantu aho Imana ibintu bitagenda neza, twebwe ishengero dufise ubushobozi kuko twubatse ku rutare.
Nataka utamke neno kwa ajili ya taifa letu.
Ndashaka watura ijambo kubw'ihanga ryacu, ihanga ry'Uburundi ndarikunda cyane.
Taifa hili la Burundi mimi nalipenda sana. Tamka neno, mwambie Bwana, wewe uliwapa Israeli ushindi, tupe ushindi katika maeneo yote.
Tura ijambo, ubwire Imana uti wewe waneye uhaye Isirayeli kunesha, duha intsinzi muri byose.
Wewe uliwapa Israeli ushindi, tupe ushindi katika maeneo yote.
Wewe watanze kunesha kuri Isirayeli, duha intsinzi muri byose, duha intsinzi mu butunzi, duha intsinzi hose, duha intsinzi mu mahoro.
Tupe ushindi kwenye uchumi, tupe ushindi katika hali ya hewa, tupe ushindi kwenye amani. Tunaomba ushindi katika maeneo yote.
Turakeneye intsinzi mu bice byose.
Nyanyua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunainua taifa letu mikononi mwako, rais wetu, viongozi wote tunawaleta kwako.
Zamura ibiganza byawe hejuru, uvuga uti Data, mu izina rya Yesu, turi imbere yawe muri iki gitondo, turadugije ihanga ryacu mu maboko yawe, umukuru w'igihugu cyacu, abarongozi bose turabazanye iwawe.
E Bwana, Uwashike mkono, uwawezeshe katika shughuli na majukumu yao, waweze kushinda kwa jina la Yesu.
Mwami, Ubafate ukuboko, ubashoboze mu byo witwararika, mu byo barejejwe, bashobore kunesha mu izina rya Yesu.
Hebu tamka neno kwa ajili ya taifa, tamka neno.
Aturi ijambo, aturi ijambo, aturi ijambo, aturi ijambo, aturi ijambo ku gihugu cyawe, aturi ijambo ku muryango wawe, aturi ijambo ku ishengero, aturi ijambo mu maboko yawe.
Omba mahali ulipo, tamka neno katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunainua taifa hili mikononi mwako, tunatangaza amani inayodumu. Ulituachia amani, amani yako si kama ya dunia.
Turatangaje waduhaye amahoro, amahoro yawe si ay'isi, amahoro yawe Mwami, turayawe ukeneye amahoro aganze mu mahanga yacu, aganze Mwami mu miryango yacu, imihezagiro n'ubuntu muri byose, ubutunzi bwiyongere muri byose, hose Mwami Yesu tuba turi mu mago yabo, ntibahunge kandi ntibahunge Mwami.
Amani yako Bwana, tunahitaji amani itawale katika taifa letu, itawale ndani ya taifa hili. Tunaomba baraka na neema katika maeneo yote, uchumi ukaweze kufunguka katika maeneo yote, hali ya hewa ikawe salama, watu wakae kwenye nyumba zao, wasikimbie tena kwa ajili ya mazingira ya mvua. Tunaomba amani, tunaomba utulivu, tunaomba ushindi katika jina la Yesu aliye hai.
Turasenze Mama, turasabye amahoro, umutekano, turatevye Mwami mu izina rya Yesu Kristo muzima, amen.
Say amen. Hebu tamka neno kwa ajili ya kanisa.
Atura ijambo ku bw'ishengero.
Nyanyua mkono wako kulia juu.
Zamura ikiganza cyawe cy'iburyo, watura ijambo no ku ishengero.
Tamka neno kwa ajili ya kanisa. Ombea viongozi wa kanisa.
Sengera abarongozi b'ishengero, turamusengera umumama bishopi, dusengera abongere, turasengera reverend,
Tutamwombea mama bishop, unaombea wachungaji, tunamwombea Reverend Charles, tunamwombea Reverend Isaac.
turasengera bose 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 bose, Imana ibahe inkomezi, ibashoboze kubw'igikorwa n'abanyeshengero bose, ubuntu bw'Imana bube kuri bo.
Bwana akawatie nguvu, akawawezeshe kwa ajili ya kazi hii, na washirika wote, neema ya Bwana ikawe juu yao. Hebu tamka neno la baraka.
Turi ijambo ry'umugisha.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa hili zuri ambalo Bwana ulilikusudia wewe na limejengwa juu ya mwamba.
Data, turagushimiye kubw'ishengero ryawe kutasakira intsinzi yawe ryubatse ku rutare, urutare niwe Yesu.
Mwamba ni wewe Yesu. Jidhihirishe Bwana katika maeneo yote ndani ya kanisa hili Bwana.
Byose wigaragaze muri byose mu ishengero iri.
Tunahitaji neema ya pekee, madhihirisho ya Roho Mtakatifu.
Turakeneye ubuntu bwuzuye, ubushyushyu bwa Mpwemu Yera.
Watu wanapokuja mahali hapa wakutane na nguvu zako, wakutane na neema yako, wakutane na baraka zako.
Genda genda ahantu bazoza hano bose bahure n'inkomezi zawe, bahure n'ubuntu bwawe, bahure n'imbaraga zawe, bahure bari baboshwe babohoke, abari baboshwe babohoke, abagwayi bakire, nafsi intege nke bashigwe hejuru mu izina rya Yesu.
Waliofungwa wafunguliwe, waliosetwa wawekwe huru, wagonjwa waponywe, wanyonge Bwana wainuliwe katika jina la Yesu. Neema yako Bwana itawale ndani ya kanisa hili.
Ubuntu bwawe Mwami buganze mu ishengero iri, nogensenge mu kazi, mushire hose, bazamure bungere bose Mwami Yesu, bayimbuke yose ikarashika ubuntu bwawe batwikire mu bikorwa wabahaye ngo bakore, bahagararishe ihanga ryawe Mwami, bahure mu byose ubushobozi bwawe n'imbabazi zawe zijane n'umwe wese mu izina rya Yesu Mwami n'Umukiza wacu turasenze kandi twizeye.
Naombea viongozi, umuinue mama bishop, naombea wachungaji, kumbuka Pastor Charles, ninaombea wote. Neema yako Bwana ikawafunike kwa kazi ambayo umewapa ya kusimamia taifa lako. Bariki kanisa kwa ujumla na baraka zako ziambatane na kila mmoja katika jina la Yesu Bwana wetu na Mwokozi, tunaomba na kushukuru. Na mtu mmoja aseme amen.